Barabara kabisa mtazamaji, natumai mzima mahali popote ulipo jioni ya leo. Ni fahari yangu kujumuika nawe tena Jumatatu nyingine katika Darubini ya Channel 1. Ni mengi tuliyokuandalia, taarifa nyingi tu za humu nchini kwenye taarifa zetu jioni ya leo. Keti papo hapo kwa takriban dakika 30 ni kupashe yaliyojiri humu nchini na kimataifa. Kwanza kabisa tupate vidokezo. Wabunge wengi na maseneta waunga mkono mapendekezo yaliyomo kwenye ripoti ya jopo la BBI. Masaibu ya wanahabari yaangaziwa, Kenya ikiungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya kukomesha dhulma dhidi ya wanahabari. Na wakili Paul Gicheru ajisalimisha katika mahakama ya ICC kutokana na madai ya kuhujumu utekelezaji haki. Karibu mtazamaji kwa taarifa hizo na nyinginezo kwenye meza yetu ya Darubini ya Channel 1 jioni ya leo. Kumbuka pia tunakupa fursa ya kufuatilia taarifa hizi kupitia mtandao wa Twitter @KBCchannel1 na @BettyGatonye, na vilevile nitakuwa nikipitia hoja zako hapo wakati Darubini inasonga mbele. Karibu, naitwa Beatrice Gatonye Ng'etich, mtangazaji wa ishara ni Simon Karudha. Ripoti ya jopo la maridhiano BBI imeungwa mkono na wabunge na maseneta wengi ambao wameahidi kuhakikisha imepitishwa kupitia kura ya maamuzi. Wabunge hao kutoka mirengo mbalimbali ya kisiasa waliidhinisha ripoti hiyo kufuatia mkutano wa faragha wa siku mbili huko Naivasha ambao uliongozwa na Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Kevin Wachira anatuarifu zaidi.
The process called the Building Bridges Initiative was one that went round the country seeking the view of all Kenyans, which has culminated in the report that we now have. The report seeks to ensure that no one is left behind by creating shared prosperity. Shared prosperity means that all communities in Kenya, from all corners, have a share in the resources. Correct. One of the methods that this will be achieved is by increasing the minimum amount of shareable revenue to the counties from 15% to 35%, ensuring that greater resources percolate to every corner of Kenya. Further, it creates a Ward Development Fund, which will be sourced with 5% of shareable allocation. The youth are equally catered for under BBI. Our youth have a host of issues that have prevented them from achieving their full potential. The issues have hampered the youth, and they are now faced with numerous problems that make their lives a bit of a misery. BBI seeks to give the youth a chance to get out of poverty by creating opportunities to make an income, to get financial support for their businesses, to ensure that they are paid promptly and they have greater participation in the tendering processes. BBI is the fulfillment of the words of the national anthem. Justice be our shield and defender. May we dwell in unity, peace, and liberty. Plenty be found without borders. BBI! BBI! Na Kenya moja, BBI.
And I think we will all be respectful to what has been said about building consensus and about reasoning together if we can find the mechanism and the place when all of us can come together. It's not necessary to divide the country.
It's not necessary to divide, to create unnecessary division. And whatever it is, in this scenario, there could be those who are looking for how to make money from the referendum. I want to advise them there are many tenders they can apply so that they can make money. Let them leave this constitutional making as a Kenyan process. There are those who think they can use this for politics. Let them wait for 2022. We will all do politics. For now, let us find a mechanism for this constitutional moment so that and bring all Kenyans together.
Pigia Yesu makofi vizuri.
Tukiachana na hayo yanayohusiana na ripoti ya BBI, Kenya leo ilijiunga na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya kukomesha dhulma dhidi ya wanahabari, wakati ambapo takwimu zinaonyesha kwamba wanahabari watatu kati ya wanne wamezuiwa kutoa habari au kuhujumiwa wakati wa kuandika taarifa kuhusu janga la COVID-19. Ripoti ya shirikisho la kimataifa la wanahabari inadokeza kuwa thuluthi mbili ya wanahabari wamepunguziwa mishahara au kusimamishwa kazi kutokana na janga la korona.
Maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kukomesha dhuluma dhidi ya wanahabari yaliangazia masaibu yanayoendelea kuwakumba wanahabari wakati wanapotekeleza majukumu yao. Ripoti ya shirikisho ya kimataifa la wanahabari inatoa taswira ya kusikitisha kuhusu hali ya wanahabari wakati huu wa janga la korona, ikikadiriwa kwamba takriban thuluthi mbili ya wanahabari inakumbwa na changamoto za kifedha kufuatia kuachishwa kazi, kupunguziwa mishahara au kudorora kwa mazingira ya kikazi.
At least 600 journalists who have lost their jobs or others suffering massive pay cuts. Kuna watu wamekatwa up to 70% salary.
What is the media environment like in the newsroom? How are journalists treated? And between March and now, if a media house has refused to pay journalists and they have been evicted from their houses and using the COVID as an excuse, and for media organizations, some of them that have been making millions and have insurance and so on, then that is no excuse. That translates to impunity.
Katibu mkuu wa idara ya utangazaji wa mawasiliano Esther Koimet aliyeongoza maadhimisho hayo aliwashauri wamiliki wa vyombo vya habari kuweka mikakati maksusi ya kuwalinda wafanyikazi wao kutokana na changamoto hizo, bali na kuwawezesha kutekeleza majukumu yao kwa njia huru wakati huu wa janga la COVID-19.
The government acknowledges the role played by independent and professional media in national development and will continue to extend all necessary support to the sector to enable it discharge its duties. The government is keen to establish a media fund that would ensure sustainability in the industry, which is essential for a free and independent media that serves the public interest. It's clear that the need for reforms in the media ecosystem is necessary to make the outlets vibrant and enable them play their watchdog role in the society.
Wadau wa sekta hiyo walilalamika kucheleweshwa kwa utekelezaji haki dhidi ya wale wanaotekeleza uhalifu dhidi ya wanahabari.
We receive an average of 3 cases per week of journalists who have been either attacked by police officers, political party supporters, and militia across the country.
Kwenye ripoti yake, Umoja wa Mataifa umesema kwamba wanahabari wapatao 1200 wameuawa katika muda wa miaka 14 iliyopita kwa kutoa habari kwa umma. Ripoti hiyo inasema kwamba idadi hiyo haijumuishi changamoto zinazowakumba wanahabari siku kwa siku, ikiwemo mateso, kutoroshwa, kuzuiliwa kiholela au dhuluma za kimapenzi. Siku hii husherehekewa kuadhimisha mauaji ya wanahabari wawili wa Ufaransa mnamo tarehe 2 mwezi Novemba mwaka wa 2013. Jackie Wambiru, Darubini ya Channel 1.
Shukran Jackie Wambiru kwa taarifa hiyo.
Wizara ya Afya imeonya kwamba hospitali za humu nchini hivi karibuni huenda zikashindwa kuwahudumia wagonjwa wa COVID-19 kutokana na ongezeko la viwango vya msambao. Katika takwimu za hivi punde, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amezitaka serikali za kaunti kuongeza uwezo wao wa kuwahudumia wagonjwa wa COVID-19. Hayo yanajiri baada ya kiwango cha maambukizi kuongezeka kufuatia kunakiliwa kwa visa 724 vipya vya maambukizi ya ugonjwa wa korona katika muda wa saa 24 zilizopita, huku wagonjwa 14 wakiaga dunia kutokana na ugonjwa huo na kufikisha 1027 idadi jumla ya watu walioaga dunia humu nchini kutokana na maambukizi ya korona. Michael Mwandiga na takwimu za hivi punde kutoka Wizara ya Afya.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe alikuwa katika eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi, ambayo imeorodheshwa ya 11 miongoni mwa kaunti ambazo zimeathiriwa zaidi na janga la korona. Ni hapa ambako alisema wadi zilizoko za kuwahudumia wagonjwa wa COVID-19 zimejaa, huku akizionya serikali za kaunti kupanua uwezo wao kukabiliana na ongezeko la visa hivyo. Kagwe ameonya kutokana na kiwango cha asilimia 14.2 cha visa vya maambukizi, ipo haja ya kaunti hiyo kutenga rasilimali zaidi za kuhakikisha kuna vifaa vya kutosha hospitalini na wahudumu wa kutosha wa afya ili kuokoa maisha.
There will be no movement of patients from one county to another on grounds that if it escalates, if the virus continues to hit us in the manner that it is, it means that each county will have to take care of its own patients.
Wakati huo huo, aliwahimiza Wakenya kujitayarisha kwa mipango ya kuhudumiwa wakiwa nyumbani na vilevile akawataka maafisa wa utawala wakiwemo maafisa wa usalama kuhakikisha masharti ya kukabiliana na msambao wa virusi vya korona yanazingatiwa wakati wa mazishi ya watu wanaoaga dunia kutokana na ugonjwa wa COVID-19.
I urge you that wherever we know, even you as families, if you know that your person or your loved one passed on because of COVID-19, you must protect the rest of the family. You must protect your friends by ensuring that you have observed very strictly the COVID-19 protocols.
Huku Malindi ikiwa kivutio kikubwa cha watalii, Kagwe alisema serikali ya kaunti ya Kilifi inashirikiana na serikali ya Italia kufungua kituo cha kibinafsi cha afya kilicho na vifaa vya kisasa ili kuwahudumia wagonjwa badala ya kuwasafirisha kwa ndege wagonjwa wageni hadi sehemu zingine kwa matibabu. Haya yanajiri huku visa vipya vya maambukizi ya virusi hivyo vikinakiliwa humu nchini baada ya sampuli 5085 kupimwa. Mwathiriwa wa umri mdogo zaidi ni mtoto wa umri wa mwaka mmoja, ilhali wa umri wa juu zaidi ni mzee wa miaka 90. Wagonjwa 50 wanapewa hewa ya oxygen na wengine 54 kulazwa katika wadi za kuwahudumia wagonjwa mahututi, nao 10 wamewekwa kwenye mitambo ya kuwasaidia kuokoa maisha yao. Jumla ya wagonjwa 248 wamepona ugonjwa huo, ambapo 178 kati yao ni wale waliokuwa chini ya mpango wa kuhudumiwa wakiwa nyumbani.
Taarifa hiyo kuhusiana na takwimu za hivi punde kutoka Wizara ya Afya kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19, mtazamaji, na tutamatishia awamu ya kwanza. Naelekea kwenye mapumziko, nikirejea ni taarifa zaidi, usiende mbali.
Naishi Kawangware stage 2. Nilikuwa nasomea primary school ilikuwa inaitwa Emmanuel Glory Academy. Sikuwa naona kama naweza join high school, but my teachers waliniambia kama kwenye hamujiwezi kujoin high school, sasa mkiwork hard class tutawasaidia kujoin program ya Wings to Fly. I worked hard and I got scholarship. I was able to be among the chosen few. Form 2 tumeingia hivi, term ya kwanza walilipia. Sasa kukatokea na hii pandemic ya coronavirus, wakatuambia tukuje home. Mtu kama mimi sasa nilianza kushtuka, sasa nikasema nitasoma aje sasa? Wings to Fly program ikaleta hizi radio na solar zitusaidie kuniwezesha kuendelea kusoma hata kama ni usiku. Equity huwa wanatupatia pesa kidogo ya mahitaji hapa nyumbani. Saa zingine nakaanga tu chini naambia Mungu asanti kwa kunisaidia nilijoin hii program. Najua naweza achieve dream yangu siku moja ya to become a lawyer. But kama si Wings to Fly Singeweza kufika hapa hata penye nipo.
Kiswahili for Form 2 coming up right now, and then biology.
Tonight on KBC Channel 1.
I'll talk to Masinde, see what he thinks.
Have you been telling him everything that's going on with you, with us?
Hata kuna kakifunguo kengine nilipata hapo.
Kifunguo?
Si ndio, kifunguo. Kengine hapo hata sijui kanafungua nini, sijui ni kanani, I don't know anything.
Usije ukafikiria sisi hatuko serious na wewe. Julia anafanya kazi ngumu sana kutafuta a big fight na najua itafanyika.
Ulipata hii wapi?
Hiyo imekuwa tu hapa kwa kiosk.
You've had this all along.
Karibu tena mtazamaji. Waendeshaji magari jijini Mombasa leo asubuhi walinaswa kwenye msako wa maafisa wa polisi wa kuhakikisha masharti ya kudhibiti msambao wa ugonjwa wa COVID-19 yanazingatiwa. Wakiongozwa na kamishna wa kaunti ya Mombasa Gilbert Kitiyo, maafisa wa polisi walikagua magari hayo kuhakikisha wasafiri hawakaribiani na wanavalia barakoa wakati huu ambapo kuna wimbi la pili la msambao wa ugonjwa wa COVID-19. Waendeshaji magari waliokuwa wakielekea Mombasa wanaokiuka masharti ya kuzuia msambao wa ugonjwa wa COVID-19 walikuwa na wakati mgumu leo asubuhi waliponaswa kwenye msako wa polisi katika kizuizi cha barabara cha Bonje. Kamishna wa kaunti ya Mombasa Gilbert Kitiyo alisema kufuatia ongezeko la visa vya maambukizi ya virusi hivyo jijini Mombasa, ambako wadi na vituo vya kuwakarantini waathiriwa wa ugonjwa huo zimejaa, serikali imelazimika kuchukua hatua. Watu 94 wameaga dunia kufikia sasa kutokana na ugonjwa wa COVID-19 katika kaunti ya Mombasa, nao wengine zaidi ya 3,000 kuambukizwa virusi hivyo.
Ile statistics ambayo tuko nayo saa hii hapa Mombasa inaonyesha kwamba hospitali zetu zimejaa, especially zile za dharura ya COVID-19, na tungependa watu wengi zaidi wapate hiyo ugonjwa na watupatie pressure hata zaidi. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya exercise ya leo.
Wasafiri walihimizwa kuvalia barakoa na kutokaribiana.
Hizi mabasi za long distance na hata matatu nyingi zimefanya compliance, wamecomply almost 99%. Wako na barakoa, wako na mask na wako na ile sanitizer. Lakini ile shida inakuwa tu ni kwamba wengine wanavaa mask na wanavalia kwenye shingo, ambaye ni mambo madogo ya kurekebisha.
Wakati huo huo, kiongozi wa chama cha maendeleo Chapchap Alfred Mutua amesema ameahirisha ziara zake nchini kutokana na ongezeko la maambukizi ya visa vya COVID-19. Mutua, ambaye ameelezea nia yake ya kugombea urais, aliwahimiza viongozi wengine vilevile waahirishe mikutano yao ya hadhara ili kuzuia msambao wa virusi hivyo. Gavana huyo wa kaunti ya Machakos aliyekamilisha ziara zake za wiki mbili katika kaunti za Mombasa na Kilifi alikuwa akitarajia kuzuru kaunti za Kwale na Lamu. Beatrice Gatonye Ng'etich, Darubini ya Channel 1. Tuangazie taarifa za biashara. Serikali za kanda hii zinakaribia kuzindua mpango wa muundo msingi utakaoimarisha utangamano wa kiuchumi na kimaeneo. Mkurugenzi mkuu wa shirika la IGAD, Seladig Abdalla, amesema ushirika wa wadau kwenye mpango huo umetayarishwa huku mataifa wanachama wa shirika hilo yakikubaliana kupitisha mpango huo katika muda wa mwezi mmoja kabla ya mwisho wa mwezi wa Disemba mwaka huo.
Mpango wa muundo msingi wa kanda uliidhinishwa mwezi Februari mwaka wa 2017 na kutiwa saini mwezi Mei mwaka huo jijini Nairobi kwa lengo la kutambua miradi ya miundo misingi inayopaswa kupewa kipaumbele kwenye uwekezaji wa sekta za uchukuzi, kawi na teknolojia ya habari na mawasiliano na maji ya mito inayopita katika mataifa kadhaa.
The study is now timely and would really help in shaping our regional future in the long term. It is timely because we are currently having the second continental master plan for infrastructure at the PIDA 2, the PIDA 2, which is an African plan.
Wakiongea wakati wa mkutano wa IGAD jijini Nairobi, wajumbe walikariri hatua kubwa ambazo zimepigwa katika ustawishaji miundo mikubwa ya kanda kama vile uunganishaji wa nyaya za kusambaza stima kati ya Kenya na Uganda na ujenzi wa bwawa kubwa nchini Ethiopia. Hata hivyo, wanadai utekelezaji polepole wa miradi hiyo, wakisema tatizo hilo ni kizingiti kikubwa katika ustawishaji wa eneo la mataifa wanachama wa shirika la IGAD. Tatizo hilo linachangiwa na kutokuwepo kwa mpango wa kustawisha miundo msingi miongoni mwa mataifa wanachama wa shirika la IGAD.
Dealing with challenges of infrastructure, understand the significance of and expectations from the citizens of coming up with a clear infrastructure system that not only addresses the bottlenecks of our trade and investment and economics right now, but to set Kenya as a country to contribute to Africa's integration process.
In terms of its impact from the bank side, we think that it's going to lead to greater investment flows into the region and its member states.
Mkutano huo wa siku mbili utawezesha wajumbe kujadiliana na kushauriana kuhusu njia mwafaka za kutekeleza miradi hiyo. Mpango huo unatarajiwa kuwa tayari ifikiapo mwezi Disemba mwaka ujao. Shirika la IGAD lina mataifa 8 wanachama ambayo ni Djibouti, Eritrea, Ethiopia, Kenya, Somalia, Sudan Kusini, Sudan na Uganda.
Haya, tusonge mbele mtazamaji. Msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu ameahidi kulainisha vyama vya kisiasa humu nchini na kuhakikisha kwamba wanashughulikia maslahi ya Wakenya. Akiongea wakati wa kuapishwa kwake, Nderitu aliahidi pia kuhakikisha kwamba vyama vya kisiasa vinajumuisha wanawake, vijana na watu wanaoishi na ulemavu. Jaji Mkuu David Maraga, ambaye aliongoza hafla hiyo ama hafla ya kuapishwa kwake, alimtaka Nderitu kuboresha usimamizi wa vyama vya kisiasa ili kutuliza cheche za kisiasa hapa nchini.
I, Anne Nderitu, having been appointed as Registrar of Political Parties, do hereby swear that I will at all time obey, respect, and uphold the Constitution of Kenya and all other laws of the Republic of Kenya, and that I will faithfully and fully, impartially, and to the best of my ability discharge the trust and perform the functions and exercise the powers devolving upon me by virtue of this appointment without fear, favor, bias, affection, ill will, or prejudice. So help me God.
You are at the center of intense competition where the stakes are very high and emotions will run very high. Not only will you have a resounding impact on the individuals and the parties involved, but also the country's political climate.
Our aim is to try as much as possible within the law to institutionalize the political parties by focusing on how political parties are governed, training and capacity building of political parties, so that political parties are responsive to the public that they are supposed to serve.
Haya mtazamaji, kabla ya kuangazia taarifa za biashara, Jonte Nyagadhu kutoka Kiambu, asante sana. Peter Brown unasema unatazama kutoka maeneo ya Moyale na Moinye Momanyi unatazama kutoka kaunti ya Kisii. Asante sana kwa kuendelea kutazama taarifa zetu jioni ya leo. Tuangazie sasa taarifa za viwanjani. Spoti.
Wachezaji wa Harambee Stars na maafisa wa ushauri walifanyiwa uchunguzi wa virusi vya korona huku timu hiyo ikiingia kambini kujiandaa kwa mchuano wa kufuzu kwa kombe la bara Afrika mwaka 2021 dhidi ya Comoros. Mechi ya mkondo wa kwanza itachezwa uwanjani Kasarani Novemba 11, nayo mechi ya marudiano ichezwe Novemba 15.
Wachezaji 18 wanaocheza soka humu nchini wameingia kambini, huku wenzao wanaocheza soka katika mataifa ya kigeni wakitarajiwa kujiunga nao kuanzia Novemba 5. Timu hiyo ya taifa iliingia kambini leo jioni kujiandaa kwa mchuano wa kufuzu kwa kombe la bara Afrika dhidi ya Comoros. Kenya inaorodheshwa pili kundini G kwa alama 2 baada ya kutoka sare na Togo na vigogo Misri kwenye mechi mbili za ufunguzi. Mechi ya mkondo wa kwanza itachezwa uwanjani Kasarani Novemba 11, nayo mechi ya marudiano ichezwe Novemba 15. Karanja David, Darubini Michezo.
Mabingwa mara 12 wa ligi kuu humu nchini AFC Leopards wamezindua kocha mkuu Thomas Trucha kwa kandarasi ya miaka miwili. Trucha mwenye umri wa miaka 47 amechukua wadhifa huo kutoka kwa Anthony Kimani aliyehudumu tangu mwezi Januari mwaka huu. AFC Leopards tayari imewasajili wachezaji wapya wakiwemo Duncan Otieno, Harrison Mwendwa na Fabrice Mugeni miongoni mwa wengine. Kibarua cha kwanza cha Trucha kitakuwa Novemba 20 wakati Leopards itachuana na Western Stima kwenye mchuano wa ligi kuu. Shinda MCF kupitia mikwaju samahani ya penalti kwenye mechi ya kusisimua iliyochezwa katika uwanja wa Utalii na kufuzu kwa ligi divisheni ya pili humu nchini. Mechi hiyo ilikuwa imekamilika sare ya bao 1-1.
Baada ya kipindi cha kwanza kukosa bao, Luamba Bebeto aliiweka MCF kifua mbele katika dakika ya 65. Soy United ilisawazisha katika dakika ya 77 kupitia kwa mchezaji Timothy Muganda. Aidha, timu hizo zilishindwa kufunga bao katika muda wa kawaida na kulazimu mechi hiyo kuingia mikwaju ya penalti. Soy United ilimakinika kwenye mikwaju ya penalti na kuandikisha ushindi huo.
I can say from the start, they were cracking. My defense was not so well compact. They were vulnerable to being scored, but our keeper carried the day, and it did motivate my players and the team as a whole. So we kept on fighting, knowing something may happen.
The game was fair, officiating was fair, but unfortunately we lost some chances in the first half. Though in the second half, the team came out well. We scored, but I thought we will defend the one goal. But unfortunately, they got that chance and they scored that goal.
Bao la kwanza la mchezaji Gareth Bale tangu asajiliwe na timu ya Tottenham lilimsaidia timu hiyo ama alisaidia timu hiyo kuishinda Brighton na kuchupa na hadi nafasi ya pili kwenye msururu wa ligi kuu nchini Uingereza. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Wales aliunganisha krosi kutoka kwa Sergio Reguilon na kumzidi maarifa mlinda lango wa Brighton Robert Sanchez.
Harry Kane aliifungia Spurs bao la kwanza kupitia mkwaju wa penalti.
So Harry Kane, who scored against Brighton in the home win last season, scores the penalty.
Tariq Lamptey aliifunga bao.
Options in the middle, Son, Kane and Bale all waiting, and there is Gareth Bale!
Katika mchuano wa Serie A, wenyeji Sampdoria walitoka sare ya bao 1-1 na Genoa. Jakub Jankto alifungia Sampdoria bao la kwanza, kisha Gianluca Scamacca akaisawazishia Genoa.
Might just open up for Jakub Jankto! Tonelli stretching back. Here's Laryea. Falls for Scamacca!
Kwenye mechi nyingine, Lazio ilishindwa mabao 4-3 na Torino. Napoli ilishinda Sassuolo mabao 2-0, huku AS Roma ikiilemea Fiorentina mabao 2-0.
Na mtazamaji, sasa ni wakati ule muhimu pia kwenye Darubini ya Channel 1 ambapo tutajifunza lugha ya ishara. Na siku ya leo mtazamaji, ningependa tujue majina ya marais wa nchi ya Kenya, kuanzia rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya hayati Mzee Jomo Kenyatta. Rais wa pili hayati Daniel Toroitich arap Moi. Na aliyekuwa rais Mwai Kibaki, na rais wa sasa Uhuru Kenyatta. Uhuru. Asante sana kwa muda wako, natumai umejifunza marais wa nchi ya Kenya tangu wa kwanza hadi wa sasa. Wa 2022 tutajua wakati huo, au sio? Tilio Marco namuona upande ule mwingine tayari na utabiri wa hali ya hewa. Mtazamaji, usiende mbali. Naitwa Beatrice Gatonye Ng'etich, mtangazaji wa ishara amekuwa Simon Karodha. Tukutakia usiku mwema, tuonane kesho majaliwa.
Umekuwa mtazamaji ukitazama Darubini ya Channel 1. Ni wakati sasa wa kuangazia jinsi hali ya hewa itakavyokuwa katika muda wa saa 24 zijazo. Hujambo na karibu. Jina langu ni Tilio Marco. Mji wa Eldoret ndio baridi zaidi. Viwango vya joto vitashuka hadi nyuzi 11. Rasharasha za mvua zinatarajiwa katika maeneo ya magharibi, maeneo ya Nyanza na baadhi ya sehemu za Rift Valley. Itakapotimu kesho asubuhi ni kwamba maeneo mengi ya nchi kunatarajiwa kuwa na mvua. Mvua itakayopisha vipindi vya jua inatarajiwa katika maeneo ya kaskazini mashariki, maeneo ya Mandera, maeneo ya Garissa, maeneo ya Marsabit na vilevile maeneo ya Wajir. Maeneo ya Nairobi na kati kunatarajiwa kuwa na manyunyu ya mvua ya hapa na pale. Mwambao wa pwani kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na kupisha vipindi vya jua. Nyakati za alasiri ni kwamba vipindi vya jua vinatarajiwa katika maeneo ya kaskazini mashariki na vilevile maeneo ya ziwa Turkana. Maeneo ya Kakamega, Kisii, Nakuru, Kericho na vilevile Eldoret kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Mwambao wa pwani utaendelea kuwa na rasharasha za mvua na kupisha vipindi vya jua. Tukiangazia viwango vya joto ni kwamba viwango vya joto vimeshuka mtazamaji, ambapo viwango vya juu zaidi vya joto vitakavyonakiliwa ni vya nyuzi 35 na vitanakiliwa katika maeneo ya Mandera na maeneo ya Lodwar. Hadi hapo mtazamaji, nahitimisha utabiri wa hali ya hewa kwa sasa. Hadi kesho inshallah, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika maeneo mengine duniani. Uwe na usiku mtulivu.
Vera Beauty College.
Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. Did you know that we are a TVET approved institution? We offer courses in fashion design, interior design and soft furnishing, event decoration, flower arrangement, event planning, hairdressing, barbering and dreadlocks, beauty therapy, makeup, nail technology, spa massages, teaching skills, TOT, solo business management, and many more. Register now and visit our website on www.verabeautycollege.com. You can also call on 0725 923 550 Nairobi branch, 0728 087 689 Eldoret branch, 0722 227428 Thika branch, 0725 000 706 Meru branch. Vera Beauty and Fashion College, a TVET approved institution.
Moharata Food Limited Manufacturers Supplies and installs a variety of agri-machinery including Muthokoi and maize hullers, vertical and horizontal mixers, maize sheller and grain threshers. We also manufacture electric and diesel posho mill, small and large silage choppers, cold oil press, hay shredders, roll mill and sifted mill, crusher and many more. For more information, call us on 0735 597 509 or 0706 618 847 in Nairobi or 0751 750 885 or 041 223 0332 in Mombasa. Muharata Food Company Limited. Our 35 years experience, your guarantee.
That is when we've seen the support of Equity, because the loan which I took to pay teachers, it has been rescheduled to 2021.
Next on.
Nimsubiri nini? Mimi nachelewa, nachelewa.
Sishamalizana.
Tushamalizana.
Sasa ishia.
Si ndo mimi namweleza mzee kukodisha suti ndio hiyo. Mimi nakwambia jana ungeniona yani nilipokuwa naipiga mwenyewe nilikuwa nimeng'ara kitu kuruka.
We are not going to stop because there is corona.